Mtazamaji, swali la je, iwapo Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto aliweza kuhusika na kumhonga aliyekuwa katibu mkuu Wafula Chebukati katika kitengo cha wana IEBC ambacho kilitumika kuongoza uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ili aweze kushinda uchaguzi, ni jambo ambalo bado Wakenya wengi wanajiuliza. Siku ya leo nitakuwa na kufahamisha mambo kadhaa, lakini kabla ya yote ningekuomba uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, like hii video na eka alama ya notifications ikiwa on. Itakusaidia kila wakati tukiweka makala yetu ambayo yanahusisha tetesi kali ambazo pengine ziliweza kuwapita Wakenya, tunazichambua na kukufahamisha zaidi. Ukiangalia Kenya's Electoral Commission chair given a $3 million bribe. No newspaper front page fake. Nini hasa ambacho kiliendelea? Ukisikiza pale, bila shaka umeweza kugundua mambo mawili. La kwanza kabisa ni kwamba Wafula Chebukati aliweza kupewa takribani 3 million dollars ambazo ukiconvert ni pesa nyingi zaidi ya sana ukizigeuza ziwe pesa za Kikenya. Na jambo la pili ni kwamba ripoti yenyewe inaelezea kwamba ni taarifa ambazo watu walisema ni uongo, lakini je, ukweli uko wapi? Je, taarifa zenyewe ni uongo ama kuna ukweli ambao uko hapa? Ukiangalia huku nikiwa nimenukuu, wana Interpol waliweza kufanya uchunguzi na IEBC chair was bribed $3 million, reads the headline of what seems to be a front page of the 7th July 2022 issue of The Star, a Kenyan newspaper circulating katika mtandao wa kijamii wa Facebook. This page shows photos of Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC Chair Wafula Chebukati, Vice Chair Juliana Cherera and Commissioners Abdi Yakub Guliye, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya pamoja pia na Mboya Mulu and Eileen Masit. Text below the headline reads, Detectives say Chebukati and two other commissioners received hefty kickbacks to influence ballot printing a tender in favor kule pande za Greek. Na ukisikiza kuna mambo tu mengi ambayo mtu ambaye hafuatilii story yenyewe hawezi akaelewa, lakini siku ya leo nitakuwa na kufahamisha story peupe, kwa sababu watu wanashindwa, je, nani hasa ambaye aliweza kutoa hongo? Ni Ruto ama ni Raila? Tunajua kwamba Raila kwa kweli inaaminika pia yeye ni moja kati ya watu ambao waliweza kuhongana, lakini story yake haikuenda mbali. Na ukiangalia the page appeared online after local media reported that the Azimio la Umoja had written to IEBC about what claimed was a Senator Moses Wetangula's rings to inform P. Lycos SA, the Greek firm appointed to print ballots for the 9th August elections. The Azimio coalition is led by presidential candidate Raila Odinga. Wetangula is leader of Ford Kenya, one of the parties in the rival Kenya Kwanza Alliance. It in turn is heated by current Deputy President William Ruto ambaye sasa hivi ni rais, na hao ndio watu ambao walihusika pakubwa. Sasa inaaminika Ruto kuna uwezekano iwe kwamba aliweza kutoa hongo ya takribani $3 million yeye na kikosi chake cha Kenya Kwanza, lakini baada ya taarifa kutokea, bado kutokana na vyombo vya habari ama kutokana na tetesi inaaminika ni fake. Lakini je, kwa maoni yako wewe Mkenya wa kawaida, wadhania kweli stori zenyewe ni fake ama kwa kweli Ruto alitoa hongo? Ningependa kusikia maoni yako.